UTAJIRI SIO DHAMBI WALA UMASIKINI SIO UTAKATIFU. Nasema hivi kwa sababu kuna watu ambao huwa wanaamini kwa sababu wao ni maskini hapa duniani wameteseka, basi wanaamini wakienda mbele za Mungu, Mungu atawaambia karibuni mpumzike kwa sababu nyewe mmeteseka sana. Na kuna wengine ambao wanaamini kwamba utajiri ni dhambi, yaani kwamba matajiri wote lazima waingie jehanamu. Huwa wanaamini kama utajiri ni kitu kibaya, utajiri ni uovu, kwamba huwezi kupata utajiri kwa njia halali. Wanasahau kwamba Mungu amewabariki watu wake. Mungu huwabariki na kuwainua watu wake. Kwa hiyo usije ukaogopa kutafuta utajiri, kuwa tajiri kwa sababu labda eti taonekana mimi ni mwovu. No, pambana kuwa tajiri kwa sababu Mungu amekuahidi. Kwa neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kukuwezesha. Inategemea na wewe sasa na mahusiano yako na Mungu na namna ambavyo upo connected na principles za kukufanikisha uwe tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nasema hivyo kwamba umasikini sio tiketi ya kuingia mbinguni, maana sio utakatifu, na utajiri sio dhambi kusema kwamba huwezi kuingia mbinguni, kwa sababu kuna watu huwa wanaamini kwamba umasikini utawafanya Mungu apokee wahurumie, na wengine wanaamini kwamba utajiri kwamba umefanya kitu kibaya ndio maana umekuwa tajiri. Nataka niwaambie kwamba hivyo sio vitu vya kuingiza mbinguni. Kitu ambacho kitakuingiza mbinguni ni Yesu tu, wala hakuna kitu kingine. Wala hakuna kitu kingine. Yesu anathibitisha yeye mwenyewe katika Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Tasoma. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo tunaona wazi kabisa kwamba Yesu anasema yeye ndio njia pekee, hakuna njia nyingine. Kwa hiyo usije ukaona kama vile labda umasikini wako ndio njia ambayo itakufanya uingie mbinguni. Mpokee Yesu.